Kurasa za social network, hasa kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Alikiba wenye followers zaidi ya milioni 6.2, kwenda kuchungulia na kuangalia kama kamtakia heri maisha marefu mama yake mzazi kwa kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na by the way nikakuta Alikiba jamposti, then nikaenda kwenye official page ya KingsMusicrecords, then kwenda kucheki kama wao binafsi wamemtakia maisha marefu kwa kumposti mama huyo kupitia kurasa zao za social network. Nikakuta hawajamposti, lakini sijashangaa sana kwa sababu msanii Alikiba amekuwa ni mtu ambaye maisha yake mengi amekuwa akiyaweka private. Lakini pia nikapita kwenye peji ya msanii Abdu Kiba all the way kutokea pale KingsMusicrecords, nikakuta amemposti mama yake mzazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtakia maisha marefu. Then nikachungulia kwenye peji ya Abu Kiba, huyu ni mdogo wake na mtu mzima Alikiba. Then naye pia amemtakia maisha marefu mama yake mzazi akiandika ujumbe mrefu wenye faraja kwa mama yake mzazi. Lakini pia mtu mzima Zabibu Kiba ni miongoni mwa mtu ambaye amemtakia maisha marefu, bila kumsahau mtu mzima Tommy Flavour Young King K Scorpion kutokea pale KingsMusicrecords ni miongoni mwa mtu ambaye ameungana nao katika kumtakia maisha marefu mama yake na bosi wake ambaye ni Ali Saleh Kiba. Kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba mama yake na Alikiba ni mama ambaye anamiliki watoto wanne. Tunaanza na Alikiba, then tunafuata Abdu Kiba, anakuja Zabibu Kiba pamoja na Abu Kiba. Kwa wale ambao mfahamu kabisa Abu Kiba, huyu ni mpiga picha. This time amekuwa akitembea sana na Alikiba katika tour zake ambazo ameenda kufanya sehemu mbalimbali. By the way, hata kule nchini Burundi walienda pamoja na msanii Alikiba, na katika show zake ambazo Alikiba amekuwa akifanya, mdogo wake huyu Abu Kiba amekuwa mara nyingi akihusika katika swala nzima la kupiga picha katika eneo husika. Lakini pia tukiachana na mchongo wa birthday party ya mama yake na msanii Alikiba, let us speak about mtu mzima Harmonize. By the way, moja ya msanii ambaye this time anakuja kwa kasi sana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Inasemekana kwamba Harmonize ndo star ambaye this time anakuja kuvunja ule utawala wa mtu mzima Alikiba pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. I don't know kama hizi issues na ukweli ndani yake ama vipi, na kama ni kweli share mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section ukiniambia issue ni kweli ama tu ni maneno tu ambayo watu wanaongea. Umwamba hawezi kuvunja utawala wa Diamond Platnumz pamoja na msanii Alikiba. Bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Harmonize K Konde Boy, bana, kaeni mkao wa kula kwa ujio wa ngoma mpya kati ya msanii Harmonize akiwa amemshirikisha msanii SARKODIE all the way kutokea huko nchini Ghana. Bana, kwa wale mafansi wote wa mtu mzima Harmonize, bana, this time mtu mzima Harmonize yupo kule nchini Ghana pale Accra, na by the way amekuwa akishare baadhi ya picha zikimuonesha akiwa huko nchini Ghana, lakini pia amekuwa akibang na mastaa kutokea huko nchini Nigeria ambao this time nao pia wameenda katika swala nzima la mapumziko kule nchini Ghana. Lakini pia mtu mzima Harmonize kupitia kurasa zake za social network bana ameshare baadhi ya picha kama unavyoziona wena kwenye screen yako. Hizi ni picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Harmonize akiwa na msanii SARKODIE all the way kutokea huko nchini Ghana, na kama unavyoona wena kwenye screen yako wakiwa studio by the way wakirekodi, na bila shaka huenda ngoma ikawa tayari imeshafanyika. Lakini pia kaja kashare picha zingine ambazo unaziona wena kwenye screen yako. Hizi ni picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Harmonize by the way akiwa location akiandaa video ya ngoma hiyo. So bila shaka wale mafansi wote wa msanii Harmonize all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, kaeni mkao wa kula kwa ujio wa kolabo mpya kati ya Harmonize featuring SARKODIE.
Na bila shaka Harmonize Beza amekuwa ni mshikaji ambaye amekuwa this time ana bang sana na mastaa wengi wa nchi za huko magharibi, speak about kule nchini Ghana, speak about nchini Nigeria na nchi zingine. By the way, Umwamba this time amekuwa na connection na wenda mwaka huu wa 2021 ukawa ni mwaka mzuri kwa star Harmonize, kwa sababu naamini anataka kuupeleka mziki wake mbali zaidi. Kupitia moja interview ambayo Harmonize alifanya by the way mwaka jana, aliweka wazi ya kwamba ni time sasa ambapo yeye binafsi anataka kupeleka mziki wake mbali zaidi, au sio? Na ndo maana this time umeona anashare baadhi ya picha akiwa na mastaa kutokea huko nchini Ghana, lakini pia amekuwa kibang na mastaa wengine kama Wizkid, star kama Burna Boy na mastaa wengine kama kuna Mr Eazi, kuna Joeboy na mastaa wengine akiwa huko huko nchini Ghana. So wale mashabiki wote wa msanii Harmonize, kaeni mkao wa kula, kwa sababu mwamba this time design fulani kama 2021 anakuja kufanya makubwa by the way, na mnaweza mkaona kile ambacho Harmonize this time ameanza kukifanya. By the way, watu hawakutarajia kabisa kama Harmonize endapo kama ataondoka ndani ya lebo ya WCB Wasafi, huenda angekuja kuwa na nguvu kama nguvu ambayo this time ameanza kuionyesha. Utakumbuka tu ngoma ya Wapo iliachiwa mnamo Desemba 31, mpaka this time ninavyokuambia ina siku mbili tangu ilipotoka tu, lakini tayari imefikisha watazamaji 1 million ndani ya siku mbili, lakini pia tunazungumzia audio tu. So bila shaka kwa nguvu hiyo by the way ameweza kuzishinda ngoma nyingi za wasanii kutoka pale Usafini. Hapa tuzungumzie ngoma ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, ngoma kama Weso, lakini pia tuzungumzie ngoma kama Shusha ya Baba Levo featuring Diamond Platnumz, hiyo ni audio. Lakini pia tuzungumzie ngoma ya Lava Lava featuring Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni audio. Zote hazijafanikiwa kufikisha watazamaji 1 million ndani ya siku mbili, lakini kwa Harmonize ngoma yake ya Wapo imefikisha watazamaji 1 million ndani ya siku mbili tu. Unatazamo gani kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya Harmonize featuring SARKODIE? Lakini pia mtakie heri maisha marefu mama yake na msanii Alikiba kwa kuweka maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Christy Boy _ATZ. Bana, bye bye, see you next time.